Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Jumanne tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 21 aya ya 27 mpaka ya 33. Tusikilize somo lenyewe. Basi siku zile saba zilipokuwa karibu kutimia, Wayahudi waliotoka Asia wakamwona ndani ya hekalu, wakawaharakisha watu wote, wakamkamata, wakapiga kelele na kusema, enyi wanaume wa Israeli, tusaidieni. Huyu ndiye mtu yule afundishaye watu wote kila mahali kinyume na taifa letu na Torati na mahali hapa. Tena zaidi ya haya, amewaingiza Wayunani katika hekalu, akapatia unajisi mahali hapa patakatifu. Kwa maana walikuwa wamemwona Trofimo Mwefeso pamoja naye mjini, ambaye walidhania ya kuwa Paulo amemuingiza katika hekalu. Mji wote ukataharuki, watu wakakutanika mbio mbio, wakamkamata Paulo, wakamkokota, wakamtoa hekaluni. Mara milango ikafungwa. Na walipokuwa wakitafuta njia ya kumuua, habari zikamfikia jemedari wa kikosi ya kwamba Yerusalemu imechafuka mji mzima. Mara akatoa askari na maakida akawashukia mbio. Nao walipomwona jemadari na askari wakaacha kumpiga Paulo. Kisha jemadari akakaribia, akamshika, akaamuru afungwe kwa minyororo miwili. Akauliza, nani huyu? Tena amefanya nini? Neno la Bwana. Wapendwa, Bwana alimwambia Anania, nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 16. Huko nyuma Paulo alikuwa amekwisha pigwa kwa mawe, alikuwa amekwisha pigwa mijeledi, alikuwa amekwisha fungwa na mateso mengine kadha wa kadha. Lakini sasa anaanza safari ndefu ya mateso ya kufungwa mpaka atakapopelekwa Rumi ili ahukumiwe na Kaisari. Kama yeye anavyosema baadaye akiwa kule Rumi, anawaambia Wayahudi, nalishurutishwa kutaka rufani kwa Kaisari. Matendo sura ya 28 aya ya 19. Hawa Wayahudi Walimkamata kwa kisingizio cha kuingiza hekaluni Wayunani, na kutokana na chuki waliokuwa nayo kwa Yesu, Yesu aliyemuua kwa kumsulubisha, wanamkamata Paulo aliyekuwa anaeneza injili yake katika maeneo mengi. Walimkamata wakiwa na nia ya kumuua. Chuki ni tabia mbaya, inapofusha macho yasione ukweli, yanaziba masikio yasisikie ukweli. Mwenye chuki hawezi kufikiri na kuwaza mema juu ya yule anayechukiwa. Wayahudi walitaka Yesu aliyemuua asahaulike, lakini wanashangaa na wanachukizwa kuona jina lake linaenea sehemu nyingi, na Paulo ni muhusika mkubwa katika kueneza jina lake. Chuki hii imewaandama waenezaji wa Injili karne hata karne. Lakini Bwana anasema, msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 28. Yesu alichukiwa kwa sababu alikuwa ni changamoto. Injili yake ni changamoto. Imani yake ni changamoto kwa watu wa mataifa yote, wa makabila yote. Imani inavyoungamwa na kanisa la mitume ni changamoto, na kwa sababu hiyo kuanzia karne za kwanza na kuendelea katika sehemu mbalimbali za ulimwengu huwa inapigwa vita. Sisi tunaoungama imani hiyo ni lazima tuwe na ujasiri na uhodari wa kutoogopa kuiungama hiyo imani yetu. Tusiogope, tusionee haya. Imani yetu itatuwezesha kuifahamu kweli, nayo kweli itatuweka huru. Tazama Injili ya Yohana sura ya 8 aya 31 mpaka 32. Kweli itatuweka huru na kutuwezesha kumshuhudia Bwana siku zote za maisha yetu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.
Imani ya baba zetu